Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, tukiwa maeneo ya Kasenga, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Uvira. Sehemu ya location ambako watoto yatima wanakusanyika. Ukiangalia ni mazingira ya mwanzo, tupo katika hali ya kuandaa sehemu hapa, kuna chakula vile vile, watu ambao wanahusika na masuala ya kuchuna zile mbuzi wameshazichuna, na hapa ndiko sehemu ambako watoto yatima watapokea chakula ambacho kimetoka sehemu husika, tuambia hapa nyuma, na chakula kimetumwa na ndugu Christophe, ndo ambaye amejitoa katika hali ya kusaidia watoto waliokumbwa na janga la mafuriko. Walipoteza wazazi, wanaishi katika hali sintofahamu. Haki ya Mungu, ukiangalia kabisa mwaka huu wa 2020 hapa jijini Uvira tumepatwa na majanga mengi sana, na hapa ndiko sehemu ambako ukiangalia sasa hivi wanamalizia malizia kuchuna vichwa vya mbuzi. Mwisho wa siku tuanze kuja kugawanya chakula kwa watoto yatima ambao watakwenda kuwasaidia kwa siku ya leo. Mengi na zaidi, timu nzima Tanganyika TV iko hapa, kwa hiyo baki pamoja na sisi ili upate kushuhudia shughuli ya ugawanyaji wa chakula itakavyoendelea kwa siku ya leo. Asante.
Bo mie ni Maitapu Makundu Mazezi, na kwa chef de quartier wa hapa Kasenga. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukusanyika hapa katika saizi za saa 8 kwa ajili ya kusaidia watoto yatima ambao hii umoja wa Uvira Express Transport imechagua kusema wasaidie kwa wakati hii ya Noeli. Tunashukuru sana hii association ambayo inaitwa Uvira Express Transport kwa kusaidia watoto yatima. Hii ni kazi ya serikali kusaidia wale ambao wasiojiweza, na inaonekana kama serikali labda haina mamwaye, na hiyo nje ilipenda kuapuye sasa serikali. Vraiment tunashukuru sana kwa hii kazi kubwa ambayo hiyo nje inaenda kufanya. Kwa hivyo sisi kama serikali tutaendelea kuiunga mkono hiyo nje, hasa huyu mfadhili Christophe Hussein na Honorine ambao wamefanya mchango huu kwa ajili hii msaada ionekane kwa hiyo nje na ifikie wale ambao wamechaguliwa kama wa yatima kwa kuwasaidia. Basi hatuna mengi, tungetakia hiyo nje iendelee na hii maono na iendelee kusaidia kabisa serikali kwa kuiapuye kwa kazi mbalimbali ambayo serikali inakuwa nayo, na maoni je kama inaendelea kuapuye vraiment itakuwa vizuri sana. Kwa hivi tunaomba wale wenye wataenda kupokea wawe katika hali ya utulivu, hii mambo ipitike katika amani na salama, kusikue ghasia wala fujo. Na wakuu wa hiyo nje tunawapongeza sana kwa hii kazi ambao wanaenda kuifanya katika jioni ya leo kwa kusaidia hawa wote ambao watasaidiwa leo. Tunawashukuru sana.
Ni kundi ambalo limeanzisha hii kazi na tumekuwa kikanisa. Mimi ni mchungaji Juma Mgemuzi Francois, kanisa la CPA na 3e CPA Porte Ouverte. Sisi mara nyingi hotuba yetu inakuwa katika Biblia. Tunaangalia neno katika Nehemia chapitre 2 verset 1 à 7. Endelea. Chapitre 2 naanza pale kumoja.
Nehemia chapitre 2 verset
Huyu Nehemia ninamfananisha Na huyu kijana Christophe. Maana Nehemia wakati aliposikia kwamba mji umebomoka, Yerusalemu imebomoka, Nehemia alikuwa katika uchungu, sura yake ilikuwa imefungana, hakuwa na furaha. Alafu mfalme alimuuliza Nehemia, kuna nini? Kwa nini uso wako unafungana? Alimwambia mfalme, mfalme, hakika mimi nina huzuni kwa ajili ya mji wetu ambao Yerusalemu imebomolewa. Ikabidi anaomba mfalme kibali kwamba aende ajenge Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kijana huyu Christophe si kwamba amekuwa na mamilioni. Kuna wale ambao wanamshinda katika mji wa Uvira, matajiri, lakini sasa hatujaona wale ambao wamewahi kufanya hivi. Na wa vijana wengine ni wa hapa hapa nyumbani, lakini hakuna ambaye amekwisha kufanya hivi. Kwa hivyo kijana huyu tunamshukuru kama vile komite ambayo ilijiandaa kwa kazi, tutamuunga mkono. Tumekubali maono haya tuyaunge mkono ili kwamba ipate kuendelea, na tutasi vijana wa Uvira hata kesho, na wewe Mungu atakapokubariki ukumbuke jambo hili ambalo Christophe amelifanya. Nataka kusema kwamba Uvira wana maneno mengi. Wakati mwingine watakuja kusema kwamba mkubwa wake saa ingine hiyo ni uongo. Wakati wataona labda anaanza kutembelea voitiri hapo, watasema anaenda kuzimu, anaendelea sijue kule kule Marutemba kule Maplene, hiyo ni uongo. Kama mdogo wake ndio anafanya hivyo, watanja sema hivyo. Lakini muwe na upendo, kama mwingine anaendelea mbele, mnamuunga mkono. Kwa hivyo sisi kama vile komite, hakika tutakuwa nyuma yake, tutakuwa walide. Ni lazima tutumike sambamba na tumuonyeshe juhudi yetu, si kwamba kwa kutazama vitu ambavyo vimeonekana, lakini ili kwamba tuendeshe, tumuunge mkono, tuone kile ambacho ataendelea kufanya Uvira. Asante.
Hiyo neno ndio hili. Tunasoma Nehemia sura 2 mstari wa 7.
Voilà.
Ni kitabu chenye kinaandikwa mkifaransa. Puis j'ai dit au roi, si le roi le trouve bon, qu'on me donne des lettres pour les gouverneurs de l'autre côté du fleuve, afin qu'il me laisse passer et entrer à Juda. Nane. Et une lettre pour Asaph, garde forestier du roi, afin qu'il me fournisse du bois de charpente pour les portes de la citadelle, près de la maison, pour la muraille de la ville et pour la maison que j'occuperai. Le roi me donna ces lettres, car la bonne main des bons dieux était sur moi. Amen.
Amen. Amen. Hiyo neno la Mungu. Asante. Nashukuru.
Sasa
Naam, nafikiri
tunaendelea na programu yetu.
kwa kile ambacho uko na kitazama ni kwamba Bwana Christopher Hussein baada ya kuweza kuona mahitaji ya watu wenye matatizo mbalimbali ya mafuriko, pia watoto yatima, Akaamua kufanya kitu kwa ajili ya kuwasaidia, na ukizingatia kwamba sikukuu hapa zinakaribia, kesho kesho yake sikukuu zitakuwa. Kwa hiyo watoto watapata ile kitu kutoka kwake kama msaada wa kuweza kuwasaidia washerekee vizuri, wasiwe na zile stress. Kwa hiyo keep watching Tanganyika TV, na muda si mrefu tutaingia kwenye ugawanyaji wa vile vitu na tutaendelea kuenjoy. Asante sana.
Asante sana, tunaendelea na programu yetu. Tunataka kusikia hotuba mfupi sana, message kutoka kwa ndugu yetu Christopher Hussein.
Watoto ambayo wamepatwa na janga la mafuriko, vile vile wakiwa mayatima. Kwanza mbele ya yote, mimi na mke wangu Honorina tungependa kutoa shukurani zetu za dhati kwa timu nzima iliyotusaidia hapo leo, timu ambayo ilijitolea na kufanya kazi usiku na mchana ili tuweze kufanyikisha malengo yetu kuhusu shughuli tunalo hapa kwa siku ya leo, ambayo ni kuhusu watoto wetu ambao leo ni mayatima. Pia nipate fursa ya kuwashukuru walengwa na waalikwa wetu wote kwa uwepo wenu hapa leo. Presentation au kujitambulisha. Kwa majina naitwa Christopher Hussein, ninaishi hapo Marekani tangu mwaka wa 2009. Ni mtoto wa baba mzazi anayeitwa kwa majina yafuatayo Kilolo Hussein na mama mzazi anayeitwa kwa majina ya Kiala Alfonsina. Mimi ni Mvira kutoka mkla ya Bahamba na mama mzazi ni Mfuliru katika kla ya Bashimbi. Mimi ni mtoto wa tano katika familia kati ya watoto wanaoishi hapa, wazazi wawili ambao nimewataja hapo. Kwa sasa mimi ni baba wa watoto wasichana wanne, bwana wa mke mmoja ambaye anayeitwa kwa majina Honorina Aochi kutoka katika kabila la wandugu zetu wa Bembe. Pia vile vile nimebahatika kuzaliwa katika familia ya Kikristo ambayo inayomtegemea Bwana Yesu wetu Kristo. Ujumbe wangu au message. Kwanza mimi na mke wangu Honorine Aochi tungependa tuanze na utangulizi wa kuwapeni pole sana kwa watoto wote kuhusu yaliyowatokea mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022, ambao ilipelekea ninyi kupoteza wazazi wenu. Kwa kweli inaumiza sana mtu kufisha na mzazi au wazazi, haswa zaidi mtu akiwa na umri mdogo kama umri zenu. Mimi na mke wangu Honorina Aochi ningependa kuwakumbusheni kwamba kazi ya Mungu hainaga makosa. Kwa hiyo Mungu anajua kwa nini iliyowaruhusu hivyo wazazi wenu. Tulipokea habari hizo za huzuni, tuliguswa sana na huzuni wa ghafla. Basi tukaona ni vyema tuchangie kidogo hiki tulicho nacho katika siku ya leo. Ujumbe katika Biblia au message biblique. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kulia, ambaye hutufarijika dhiki zenu zote, ili tutaweza kuwafariji wale walio katika dhiki, walio katika shida yoyote, na faraja ambayo sisi wenyewe tunafarijiwa na Mungu. Mimi na mke wangu Honorine pamoja na Wanamemba wa kampuni yetu ya Uvira Express Transport hapa Marekani tumeamua kwamba tutakuwa tunasherekea pamoja kila mwezi wa 4 tariki 16, 17 au 18 kila mwaka, ili tuwaenzi wazazi waliotuacha, kwa sababu tufanye sehemu moja maisha yetu sote kama vile binadamu. Kwa hiyo basi tunawaomba ya kwamba mzidi kutuombea. Kwa mwisho au conclusion, tungependa kumalizia kwa kusema kwamba tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwenye timu nzima iliyofanya kazi hii ngumu, bila kusahau wazee wetu ambao mliacha kazi zenu na kuja kutusaidia kufanya hii kazi ngumu. Sisi hatuna cha kuwalipeni, bali Mungu atawalipa maradufu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wazazi wetu wawili, Kilolo Huseni na Kiala Alphonsine, kwa kutuunga mkono juu ya jambo hili la leo. Asante.
Kwa nyuma yangu hapa niko na watoto wapatao kama 30 hivi. Hawa ndo waliopatwa na matatizo, wengi wamepoteza wazazi wao kwenye mafuriko yaliyotokea. Wako ni yatima, hawana msaada, watu wa kuwashika, lakini kutokana na kile ambacho Christopher ameweza kufanya pamoja na mkewe Honorine Aoch kwa kuweza kukusanya na kuwasaidia, ndio maana unaona siku ya leo niko nao hapa karibu yangu na niko na kijana. Habari yako?
Mzuri.
Jina lako nani?
Bonea.
Unasema nini juu ya msaada ambao mtakwenda kupokea siku ya leo? Huko na nini cha kusema?
Mengi tu.
Kama
Nashukuru Christopher kwa kutusaidia sisi watoto yatima.
Tofauti na chakula ambacho mtapata, ungetaka nini kingine? Juu kila mwezi wa 4 watakuwa na watembelea. Nini kingine mngependa mfanyiwe?
Masomo.
Masomo na nini kingine? Ni vingi. Njoo. Niko na mwingine hapa pia. Jina lako nani?
Claude Wema.
Claude Well.
Wema.
Wembe.
Wema.
Wema ni yatima na leo utakwenda kupokea msaada kutoka kwa Christopher. Unamwambia kitu gani?
Namwambia juu ya masomo. Na juu ya nani? Juu ya masomo na juu ya nani ya manguo.
Juu ya manguo.
Na masomo.
Okay. Tafuta binti mwingine mwenye anaweza kuzungumza vizuri. Njoo, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Josephine Kangeta.
Unamwambia nini Christopher? Mtu mwenye anawasaidia.
Tunashukuru sababu alitupatia vitu vya kukula
Na nini kingine?
na tunamuomba tusaidie tena kwa masomo.
Watoto wana mahitaji ya tofauti na msosi pia shule. Licha kuna gratuite lakini wengi wanazikwepa. Jina lako nani?
Josephine Olive. Tunashukuru ndugu Christopher kwa kutusaidia chakula yoyote, walakini tuko na muomba atusaidie na masomo vyote, atusaidie na gisi tutaweza ishi na mavazi.
Okay. Asante sana. Masomo, mavazi na vitu vingi, shida ni nyingi tu kwa watoto. Wanahitaji msaada kutoka kwa ndugu Christopher. Nafikiri kama umefanya hiki kingine hakitakushinda. Waangalie watoto na wanakuhitaji sana. Okay, sawa. Nendeni mkakae sasa, subirie tu kugawiwa ambavyo mtagawiwa na mwende mkapate msosi. Christmas ni kesho. Kwa hiyo hivi vitawasaidia kwenda kuenjoy msosi. Ndio hivyo yani, kama unavyoona watoto wanajikusanya kusanya pale. Wana mahitaji mengi sana lakini hawezi kuyaongea yote kutokana na hali ya kitoto pia, lakini mahitaji ni mengi sana: nguo, shule, sehemu pa kulala, pa kukaa, nini, bado wana mahitaji mengi mengi mengi. Endelea kuangalia Tanganyika TV, bado tuko na safari ndefu sana.
Anasema kama anakupa na wewe utoe. Hii shukurani umefanya kwa kukumbuka wa yatima, na Mungu azidi kukupa huu moyo wa kufanya hivyo, kwa sababu ni neno la muhimu, kwa kuwa kwenye tunapokwenda huko Huko mbinguni kuna furaha kama mtu anafanya maneno ya namna hii, na kama unaona unatii Mungu na Mungu kama ndio anakupa sasa, na wewe umtii Mungu na uzidi kumuombea, uzidi kuomba Mungu zaidi.
Unaangalia kamera.
Umshike na mikono miwili, usimwachilie, usiende pembeni. Kazi mshachukua ni gharama kubwa kunafanya. Na kumbe na Mungu ndio alikupa. Sasa wewe mkamatane na Mungu, na tuko mkundi la watoto hapa na kamati yote tunakuwa hapa. Basi sina mengi, naenda kushukuru kwa neno unafanya. Asante.
Shukrani sana baba, tunasema asante.
Asante sana. Baba mzazi wa Christopher ndo alikuwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho mwanae alikifanya kwa kuwasaidia watoto. Nilifurahi kitu ambacho alisema kwenye hotuba yake kwamba watakuwa wanasherehekea kila mwezi wa 4. Wewe kama mzazi unawezaje kumuhimiza mtoto wako ili iwe kweli kila mwezi wa 4 afanye hivyo?
Ndio. Niseme hivyo. Tunashukuru tena kusema kwamba ile neno nalitenda, ikifika hata mwezi wa nne, Mungu akikubariki na usiachilie, uzidi kuwaendelea, wakumbuke tena wale wa yatima, kwa sababu ni baraka kutoka kwa Mungu.
Mwezi wa 4.
Si wewe ndio unapata, Mungu ndio anakupa. Asante, sina mengi.
Asante sana. Tunaendelea tu. Nenda kwa mzee malizana na ratiba bado iko ndefu kidogo.
Sawa, tunaita vile vile mama.
Jinsi unavyoona tunaendelea
Mama naye atasema neno fupi ya shukrani.
na mama pia yuko hapa.
Karibu mama.
Mama Christopher pia naye yuko, naye atakuwa na la kuzungumza. Karibu mama, umezaa kijana mzuri, kijana ambaye anaweza kuwasaidia watu wengine. Ongea na kijana wako anakuona pale.
Basi na mimi nashukuru sana Christophe kisi ulifanya jambo la muhimu sana. Nimeshukuru sana kujua wayatima. Nimeshukuru sana, ulifanya neno la muhimu na uzidi kuendelea na neno hilo kusaidia wayatima. Hivyo nimeshukuru sana na Mungu azidi kukubariki.
Asante sana. Shukrani za mama pia zikujie sana, na sio mama tu, watu wengi ambao kwa hapa wote wanashukuru kwa kitendo ambacho umefanya. Tuendelee na programu nyingine.
Ndio vile vile tunakaribisha mbele, tukaribishe watoto. Tunakaribisha Mheshimiwa Chef d'Avenue.
Na mimi ninashukuru kwanza Mungu kwa kutuwezesha tena kufika siku hii ya leo, kwa sababu ni wengi ambao walitamani kuona hii siku lakini haikuwezekana kwao, na tunafurahi sana sana tena sana tena sana. Sijui nitasema nini ndani ya moyo kwa sababu ninajaa jambo la furaha kwa ndugu Christophe na mama yetu Honorina kwa kazi ambayo wameifanya kwa ajili ya watoto mayatima ambao wanakuwa hapa. Mama, kama mimi kama vile chef d'avenue wa hii avenue ninawakilisha serikali, kwa kweli hii kazi ambayo umeifanya ni kazi nzuri sana. Tena sisi hatuwezi tukaweza kurekompense kama serikali, lakini yule ambaye atakulipa ni Mungu peke yake kwa mema ambayo umeifanya, na usichoke, uendelee kufanya kazi kama na hii. Asante.
Hatua mzuri wa mapokezi. Tunataka sema hivi, kila mtoto atapokea vilo 3 vya mchele, vilo 3 vya maharagwe, vilo 3 vya unga, sabuni moja, mafuta na 1000 ya transport, yani kulipa nauli ya kurudia nyumbani. Sasa tunasema kila mtu aikae fasi yake kimya juu ya kupokea. Tunalika ile timu ndio, na kinywaji pia kiko. Kuna kinywaji kila mtu atapewa chupa mbili mbili za vinywaji, na huyo ni msaada kutoka kwa ndugu yetu Christophe Hussein na mke wake Honorine Aochi. Tunawashukuru sana kwa hiyo. Muikae saa kimya, tunaanza mapokezi. Asante.
Ndo mtoto wa kwanza, yatima wa kwanza ambaye ameenda kupokea chakula. Kama kawaida amepewa chakula na Chef Daveni.
Kamata wewe ukamate huku.
Habari yako kijana?
Nzuri.
Mzima? Naona umepokea chakula ambacho kimetoka kwa Bwana Christopher Hussein. Nini unaweza kumwambia?
Namwambia hivi, Mungu ambariki.
Angalia kamera. Unasema
Mungu ambariki.
pokea na sabuni nyingine. Nadhani kesho ni siku moja nzuri kabisa, Merry Christmas kwako, utakwenda kusherehekea pamoja na
Na wadada zangu.
unaitwa nani?
Mimi Rukumbi Tokina.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, huyu ni mtoto wa kwanza kupokea chakula. Harakati zinaendelea kama kawaida, wewe baki pamoja na sisi mwanzo mwisho.
Niko na enjoy sana. Napo chama hiki hapa niko na enjoy sana.
Chakula ambacho kimetumwa na ndugu Christopher Hussein pamoja na mke wake Honorina Och kutoka Marekani, na ni katika hali ya kusaidia watoto yatima angalau kesho Christmas wapate kufungua mdomo. Wamepata chakula na wanapita kwa mzee pale kuchukua pesa 1000. Jambo, mbona unaonekana una furaha?
Jambo. Na furaha wenyewe wanatusaidia kwa mafuriko.
Ni ndugu Christopher pamoja na mke wake Honorine Aochi. Unawaambia nini tena?
Nawaambia tunashukuru sana kwa wenyewe waliotusaidia na Mungu awabariki kila siku wakuwe natusaidia na.
Nadhani ametuma mchele, unga, sabuni, kinywaji, mafuta na kadhalika, vyote umevipata. Kuna chochote kimekosa? Kweli?
Anapita hapa kwa mzee, kwa baba mzazi wa baba Christophe, ndio anampa
Kijana vile vile, kijana mzuri, naona amepokea pesa 1000. Habari yako kijana?
Niko mzuri.
Alipe nauli.
Umepokea chakula kutoka kwa ndugu Christophe na timu nzima iko hapa. Unasemaje kuhusu hiyo?
Sana nashukuru sana kwa ajili ya aliyetupatia. Nashukuru sana kwa ajili ya aliyetupokeza. Aishi maisha marefu.
Asante sana. Na Yesu amesikia ulivyomwambia kwamba aishi maisha marefu.
Pokea pesa hapa ya transport.
Habari yako kijana?
Mzuri.
Unasoma?
Ndi.
Soma darasa la ngapi?
Season.
Unaitwa nani?
Lumumba.
Mwambie chochote angalau kidogo ndugu Christopher ambaye amekutumia chakula upate kusherehekea kesho siku ya Christmas.
Tunashukuru kwa hicho chenye atuletea na
TV.
naendelee kutuletea na masomo na tu.
Asante sana, natumaini amesikia. Amesikia, Mungu atasaidia, atafanya kazi yake.
Dorcas. Anasaidia kwa na Dorcas yake na yeye. Sawa. Uzia. Itika we. Majaliwa. Itisho. Lucia. Lucia Batende. Florence Nadia. Huseni Samba. Msaidie, msaidie huyo, msaidie. Saidia Huseni.
Rashidi Lusambo Brino, ni baada ya kumaliza harakati za ugawanyaji wa chakula, niko na DJP moja kwa moja, takwenda kuzungumza naye mawili matatu, alafu tajua nini gani ya kufanya. Karibu bro.
Kwanza tunashukuru sana kwa ndugu Christopher pamoja na mkewe kwa kazi ambayo wamefanya kuwasaidia watoto yatima kwa jinsi mnavyoona. Ilikuwa ni wazo nzuri sana, lakini nilipenda kwenye speech yake, kwenye maagizo aliagiza kwamba atakuwa anafanya kila mwaka mwezi wa 4 tarehe 16 na 7 na tarehe 18.
Mpaka 18 tu.
Kwa hiyo ni kitu cha kufurahisha sana,
Hakuna kitu kingine ambacho mimi nimependa ambacho ndugu Christopher amefanya, ni kitu ambacho sijawahi kuona, yatima anakuja kupokea alafu mwisho wa siku anawalipia na nauli. Hicho kitu umekichukuliaje wewe?
ni kitu cha kupongeza. Binadamu wengi wana vitu lakini ni wagumu kutoa, na wanasema kutoa siku zote sio utajiri, kutoa ni moyo. Kwa hiyo alifanya, yeah.
Sawa basi, sasa nikuachie nafasi ujue namna gani ya kumalizia malizia kwa pamoja sasa.
So, now the one and only in town DJP, niko na kiongozi ambaye alisimamia huu mradi wote. Tafadhali jitambulishe kwa majina kwanza.
Kwa majina naitwa Matabura Gislain. Mimi ni mkaaji hapa Uvira DRC. Nakuwa katika timu ambayo ndugu Christophe Hussein na mke wake Honorina Aochi wameandaa kwa ajili ya watoto mayatima wa hii janga ya mafuriko ya maji ya tariki 11, tariki 16, 17, 18 ya mwezi wa 4.
Kupitia Uvira Express Transport, shirika ambalo limetoa kupitia mtu ambaye ameweza kudhamini Bwana Christopher, na nyinyi ambao mlikuwa hapa kwa kugawanya hivi, tutegemee kwamba kitu mlichowapa watoto kitakwenda kuwasaidia katika hizi siku za sikukuu.
Kabisa kama vile maoni ya Mheshimiwa Christophe ilikuwa ni kufete, yani kusherehekea na watoto siku ya kesho ya Christmas. Ni maana tulipenda tuwapatie chakula leo kama sisi kama vile timu, kwa sababu kesho washerehekee manyumbani kwao na wazazi kule kumafamia dakeye kwenye wamepokelewa watoto mayatima.
Una kauli gani ya mwisho ya kumwambia Bwana Christopher ambaye anatutazama?
Kauli ya mwisho ni kumwambia ndugu Christophe asikomee hapa, kama gisa amesema katika ujumbe wake. Amesema kila mwaka atakuwa anasherehekea watoto mayatima watakuwa wanasherehekea hii tarehe 16, 17, 18. Yaani tunamwomba aendelee na Mungu amzidishie kwa sababu apate nguvu na uwezo ya kuwa anafanya hii kila mwaka.
Asante sana. Mimi nakushukuru. Pia niko na ndugu mwingine, tafadhali kwa majina kwanza jitambulishe.
Kwa majina ninaitwa Sale Kasongo Josias, na katika hii mpango wote mzima Nimeshimamia kama mwandishi kwa kufanya hii kazi mpaka gisi tunaifikisha kwa sasa hapa.
Unaona kazi imeenda kwa asilimia ngapi tokea mlipoanza mpaka sasa hivi?
Kwa kwanza tunamshukuru kwanza ndugu yetu Christophe kwa kazi ambayo ameifanya, na tumefanya au moins à 90%. Tumefanya kazi kabisa 90%.
Chakula ambacho umekitoa kimetoka kadiri gisi kilivyoingia?
Vile vile kadiri gisi tulivyo, kwa sababu tulikuwa na budget ya watoto ambao tumewapata baada ya kufanya uchunguzi, tukapata kwanza watoto 30 mpaka pale uchunguzi unaendelea, kwa sababu kuna wamoja wameenda, wazazi wao wamewabeba sehemu zingine juu ya kuwakinga vizuri vizuri, na wengine wameenda somea huko Masange, ingine mradi ingine association iliwakamata na kuna wengine ambao wameenda sehemu mbalimbali, tunawatafuta nao vile vile kwa sababu nao ni washirika vile vile.
Hapo. Tutegemee nini baada ya hapo?
Tutegemee kwamba vitu vitakuwa vizuri zaidi. Vitu vitakuwa vizuri zaidi kwa sababu hii ni cri d'alarme kwa gisi tunaweza isema kwa Kifaransa, kwa ambayo Christophe ameifanza, na kwa wengine wakongomani ambao wako nje ya nchi ambao wanaweza kuwa na mawazo sawa hii ya Christophe, wamuunge mkono, kwa sababu ni kupigana na wanao kuwapigania wale ambao wanaokuwa katika hali mbaya.
Asante. Vitu kama hivi unaweza kuvipata tu kupitia TTV, I mean Tanganyika TV. Tunasikika kote, tunaonekana kote Europe, America, South Africa, DR Congo na hivi. Unaingia tu kwenye YouTube channel naandika Tanganyika TV ama Facebook channel Tanganyika TV, tuko Instagram na sehemu zote vile. The one and only in town DJP. Next time.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.